Ustadhi, kuna swali lingine hapa kuhusiana na maswala na janaba. Je, ni sawa mtu mwenye janaba kwanza kuingia kaburini ama mwenye janaba kumuosha maiti?
Je, ni sawa mwenye janaba kuingia kaburini? Kwanza huyu ambaye ana janaba, yani ashinde na janaba we mpaka
Mfano ni ile bahati mbaya amesema kuna mazishi mahali akakimbia mbio.
naam, akakimbia mbio akatoka. Wallahi ladhimu haidhuru kitu chochote, yani kwenda kumzika Muislamu mwenzako, yule anayemzika mwenzake kwamba yeye yuko kwenye janaba, hiyo haidhuru kitu chochote, wala huwezi sema kwamba itabatilisha pengine unadhafa wa yule maiti, haibatilishi. Lakini ni katika adabu njema ambazo Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam ametufundisha kwamba yani mtu anapomaliza lile tendo haraka haraka aweze kuoga, awe yuko kwenye tahara. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam katika watu waliowataja kwamba wanakuwa kwenye laana ni wale watu ambao watalala wakiwa wako kwenye hali ya kutokuwa tahara. Kwa hivyo ni katika sunna mtu anapomaliza lile tendo basi haraka haraka aweze kujitahirisha, lakini haidhuru kwamba imetokea kwa bahati mbaya yeye ameenda kumzika mtu ama amekwenda kumuosha maiti na yeye yuko kwenye janaba. Janaba lake haliwezi kumdhuru yule maiti katika usafi wake. Na vile vile tukitaja swala la kumuosha maiti, ni sunna baada ya kumuosha maiti kuoga. Ni sunna kumuosha maiti, kuoga baada ya kumuosha maiti, na lile janaba la yule mtu huwa haliwezi kumdhuru mtu yule ambaye yuwaoshwa. Wallahu a'lam.
Bado katika swala hilo la janaba, mwenye janaba anaweza kutengewa udhu wa mtu mwingine ambaye kwamba hana janaba kwa kusalimiana?
Naam. Mwenye janaba hawezi kutengua udhu kwa mtu mwingine. Hakuna kaida yoyote ama kanuni yoyote ya kuonesha ya kwamba yani kwamba Muislamu aweza kumtoa utahara Muislamu mwingine, bali iko kaida inayosema kwamba almu'minu la yunjisuhu shay'un, mu'min hanajisiki na kitu chochote. Kwa hivyo mimi kukosa utahara wangu si sababu ya kuharibu utahara wa mtu mwingine. Wallahu a'lam.
Hii ni An-Nisaa TV.